Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharr al-umur muhdathatuha, kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Wa ba'd, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chenu kizuri cha Nafahatu Ramadhania, kwa maana ya mazuri yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajaribu kukumbushana katika haya mazuri yanayopatikana katika Ramadhani ili kila mmoja katika sisi aweze kufanya juhudi ya kuweza kuyafikia na kuyapata haya ambayo ameyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo liweze kufikiwa, la'allakum tattaqun, kama alivyosema Allah kule katika kutuambia kwamba huu mwezi wa Ramadhani tumefaradhishiwa sisi kama waliofaradhishiwa walikuwa kabla yetu, ili nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kufikia uchamungu. Kwa hiyo ili kupata kufikia uchamungu kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa mtu ayakusanye na ajitahidi kuyaendea ndio apate huo uchamungu. Kwa hiyo haitoshelezi tu mtu kufunga alafu akaupata uchamungu. Ndio maana aya hiyo inatangulia kuitanguliza kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, kwamba enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha. Taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala isije mkafikia mmefariki isipokuwa ninyi ni Waislamu. Kwa maana kitu cha msingi cha kuzingatia na kukifahamu ni kwamba wewe ni Muislamu. Sisi ni Waislamu. Kwa hiyo inatakikana kuilinda akida hii, wala tusitoke katika manhaji hii ya Uislamu, kwa sababu ndiyo manhaji ya manabii wote waliotangulia, wote walikuwa ni Waislamu. Kuna kauli pengine katika baadhi ya vitabu katika kujifunza, baadhi ya wanachuoni wanaandika jaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidini alislam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na dini ya Uislamu. Sisi tunasema kidogo hapa kuna matatizo ya kilugha, lakini tunatakiwa kusema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na kuhuisha Uislamu, kwa maana yeye mwenyewe atakuwa ni Muislamu na amehuisha Uislamu, kwa maana wana manabii wote waliotangulia walikuwa ni Waislamu, kama ambavyo Qur'ani inatuthibitishia hivyo, kama Nabiiullah Ibrahim alikuwa Muislamu na watoto zake waliokuja kina Ishaka kina Yakobo aliwahusia hali kadhalika, akawaambia mtamwabudia nani baada yangu mimi? Wakamwambia tutamwabudia Mola wako wewe na Mola wa wazee wako, ilahan wahida, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye huyo Allah tutakuwa ni wanyenyekevu. Na ndiyo maana ya Uislamu, kama ni dini ya unyenyekevu. Kwa hiyo unaponyenyekea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukayafuata mafundisho yake vizuri, wewe unakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ndio aya hiyo tulitangulia kueleza, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusife, bali tufe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Na ni kuomba taufiki ya Allah. Huwezi tu ukaishi wewe katika ulimwengu huu alafu ukatarajia mimi ni Muislamu na nitakufa Muislamu. La, kuna tahadhari ambazo ametupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema innal quluba baina asabi'i rahman yuqallibuha kayfa yasha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu zote, wanadamu wote yani nyoyo zake ziko baina ya vidole vyake. Al-kayfa majhul wal imanu bi wajib wa su'alu anhu bid'a, kwamba jinsi gani Mwenyezi Mungu amezikamata nyoyo zetu katika vidole vyake, hiyo kaifia sisi hatuijui, na kuamini kwamba hiyo, kwa maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kuamini hivyo, kwamba roho zetu zimo katika mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunasema mkono kwa sababu hadithi imesema mkono. Tafsiri nyingine na tawili nyingine huwa zinaweza kupoteza maana halisi ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasuala anhu bid'a, na kuuliza jinsi gani na mkono ukoje na kidole kiko vipi, huu sasa unakuja ni uzushi wa kutaka kuharibu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi kwamba Mtume anasema nyoyo za watu wote zimo katika vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waumini na makafiri, yuqallibuha kaifa yasha, anazigeuza Mwenyezi Mungu hizi nyoyo kiasi anachotaka. Kwa hiyo anaweza akamgeuza mtu alikuwa ni muumini, akikugeuza hivi Ukajikuta umeingia katika ukafiri baada ya kuwa mtu alikuwa ni muumini. Kwa hiyo hii ndio faalu lima yurid, Allah ndio anavyopenda. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika dua yake nzuri kwamba ya muqallibal qulub, ewe Allah ambaye unageuza geuza nyoyo, thabit qalbi ala dinik, kwamba ya Rab, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, kwamba kila unapogeuza basi geuze, uiache imani hii ya Uislamu katika vidole vyako, kwamba katika wewe unavyoimiliki nafsi yangu iko katika mkono wako, basi na roho yangu ibaki katika Uislamu na imani yangu ibaki katika Uislamu muda wowote utakapokuwa unageuza nyoyo zako hizi. Dua nzuri sana, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote atakayefuata dini nyingine isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake yeye dini hiyo, wa fil akhirati minal khasirin, na siku ya mwisho atakuwa ni mwenye hasara. Na akasema katika aya nyingine, inna dina inda Allah alislam, kwamba hakika dini mbele ya Allah anayoitambua rasmi kwamba hii ni dini yangu na nimeridhia kwa waja wangu, basi ni Uislamu. Kama alivyosema katika aya nyingine, alyawma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, waraditu lakum alislama dina, na nimekuridhishia, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, waraditu lakum alislama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kwamba dini anayoitambua na kuifahamu ni Uislamu. Kwa hiyo dini nyingine zote anatambua zipo, lakini hajaziridhia kwa sababu zimeanzishwa katika mfumo wa wanadamu. Kwa wanadamu wametengeneza taratibu zao wakajiwekea kwamba namna gani kujaribu kutaka kumwabudia Allah, na taratibu hizo walizojiwekea wao zinawavuruga kwa sababu hazijaandaliwa na Allah, hazijapitia kwa mitume wake. Lakini Uislamu ni dini ambayo ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia kwa manabii wote na viumbe vyake vyote ni Waislamu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu ambao ndio tumepokea dini hii tunatakiwa tujithibitishe katika mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujithibiti hivyo. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Uislamu lazima tujijue sisi ni Waislamu na tuweze kufanya yale ambayo yameletwa na Allah kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwa katika Ramadhani hii lazima tuthibitishe hili kwa kuyafanya yale ambayo ametutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo kitu miongoni mwa vitu ambavyo tunafundishwa katika kufanya ni sadaka. Sadaka ni tofauti na zaka. Zaka ina kiwango maalum, ina muda maalum na ina watu maalum wanaopewa. Kwa hiyo hii ina taratibu zake ambazo ni za kisheria na zimewekwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sadaka hali kadhalika ina taratibu, pamoja na kwamba ni kitu ambacho hakikupangiliwa muda maalum au labda kupewa watu maalum tu, bali unaweza ukatoa na hakina kiwango maalum. Kwa hiyo sadaka ni kile kitu ambacho umemiliki tu, ukiwa na shilingi 100 ukataka kutoa shilingi 20 kumpa maskini, fabiha wa neema. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani, ambacho min nafahati Ramadhania, katika vitu vizuri ambavyo tunapenda kukumbushana watu kuvifanya ni kutoa sadaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au riwaya inasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, yani ni mtu ambaye anapenda kukimbilia katika khairi, khairi zote kwa ujumla. Akisikia hili limeamrishwa na Allah, basi anakuwa analiendea kwa pupa, wakati mwingine mpaka wakati mwingine anapunguzwa kasi na Allah mwenyewe, kama alivyokuwa pengine akishushiwa wahai na Jibril alayhi salam Qur'ani, basi alikuwa anafanya pupa ya kuiendea Qur'ani na kutaka kuhifadhi ili kile anachofundishwa na Allah kisije kikampotea, alafu akawa ni mas'uli mbele ya Allah, kama ilivyokuja katika Qur'ani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, la tuharriki lisanaka lita'jala bihi, kwamba usifanye pupa Muhammad kuiendea hii Qur'ani, kwa hakika sisi tutakufundisha wala hutosahau, illa ma sha Allah. Katika aya nyingine Allah akasema sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, kwamba tutakufundisha Muhammad hutosahau, isipokuwa kile Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka ukisahau utakisahau. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumefundishwa katika kuvifanya ni kutoa sadaka. Kwa hiyo ni miezi mingine yote hali kadhalika mtu anatakiwa kutoa sadaka, lakini inapoingia Ramadhani inakuwa ni kipindi cha kuzidisha. Wala mtu asifanye ubakhili. Inawezekana katika miezi mingine mtu anajionea ubakhili kwamba mimi na hela yangu hii ni ndogo, nikitoa tena na mimi nitakula nini, au sijui nitapata wapi hela nyingine. La, ndani ya Ramadhani unatakiwa uondoe zaidi wa ubakhili. Jitahidi. Lakini vile vile kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapotoa usitoe sana.
kiasi ambacho wewe mwenyewe baadaye ukaja ukajilaumu. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani kuna wahitaji ni wengi, kuna mafakiri ni wengi, kuna maskini ni wengi, kuna wasafiri, kuna watu wanaumwa katika mahospitali, kuna nini ndani, watu wanahitaji futari, watu wanahitaji chakula, mafakiri hao wanahitaji na wao wafunge, lakini wanakosa cha kufuturu, wanakosa kitu cha kulia tende, wanakosa daku. Kwa hiyo ni kipindi hiki kila muumini ambaye ana uwezo Allah aliyomjalia ni kipindi cha kutoa sadaka, kwa sababu ndivyo Mtume sasa alivyokuwa. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhani, na alikuwa anafanya khairi nyingi katika Ramadhani. Kana ajwad bi khairi min ar-rihi al-mursala, wakad kana sallallahu afdalu wakad qala sallallahu alayhi wasallam afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, na akawa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaka iliyokuwa nzuri ni sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhani. Akhrajahu Tirmidhi an Anas, hadithi hii ambayo Imam Tirmidhi kutoka kwa Anas bin Malik. Tutaishia hapo ndugu zangu katika imani, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Allah tuwafikishe katika yale ambayo tunayasema, watu waweze kuyafanyia kazi na tuweze kuyafuatilia biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutaishia hapo kwa siku yetu hii nyingine, mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.